Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 19 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kuiba fedha taslim na mali zenye thamani ya shilingi 32,223,650 baada ya kufanya uhalifu katika makanisa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa watuhumiwa hao wanatuhumiwa kwa kufanya uhalifu wenye thamani ya fedha hizo baada ya kudaiwa kuvunja milango ya ofisi za makanisa hayo kwa kuiba vifaa mbalimbali.
Zinazohusiana na mafanikio mbalimbali ya utendaji wetu wa kazi za kila siku katika swala zima la kupambana na kuzuia uhalifu ili mkoa wetu wa Morogoro uendelee kuwa salama salimini. Hali ya mkoa mpaka sasa ni shwari, hatuna matukio makubwa yanayotishia hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Sasa mtakumbuka katika kipindi cha mwezi wa nne, mwishoni mwa mwezi wa nne, katika manispaa ya Morogoro yalijitokeza matukio ya kuvunja ofisi na kuiba mali mbalimbali zilizokuwa humo kwenye hizo ofisi. Na kati ya ofisi ambazo ziliathirika na matukio hayo ni ofisi kama makanisa matatu yalipitiwa na upepo huo mbaya. Lakini pia ofisi ya serikali ikiwa na maana ya chuo cha SUA pia ilipitiwa na uhalifu huo. Sasa matukio hayo kwa kuwakumbusha ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku huko katika kanisa la TAG ambalo lipo mtaa wa Mafisa katika manispaa Morogoro. Kwenye kanisa hilo ambalo siku hiyo hakukuwa na walinzi, walifika wahalifu wakavunja mlango wakaingia ndani kisha kuiba vitu vifuatavyo: viti 15, spika 3 na vipaza sauti visivyoungwa kwa waya viwili, ambavyo vitu hivyo vilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi 1,500,000. Watu hao baada ya kufanya tukio hilo kwenye hilo kanisa ambalo alikuwa na mlinzi walitoweka pasipo kukamatwa. Lakini pia tarehe 27 mwezi wa 4 majira ya saa 9 za usiku katika kanisa la Roman Catholic la Mtakatifu Maria lililopo eneo la Madeko, ofisi hiyo ya kanisa ya Baba Paroko ilivunjwa na mlinzi aliyekuwepo hapo ambaye umri wake ni miaka 67 akawa amefungwa kamba kwa sababu ya umri wake mkubwa alionao wa kuweza kuhimili vile vishindo. Hivyo wale wahalifu waliweza kumdhibiti na hivyo kuingia ndani humo kwa kuruka ukuta kisha kufanikiwa kuiba vitu mbalimbali hapo kanisani. Vitu vilivyoibiwa ni mixer moja ya muziki, kisanduku kimoja cha kuhifadhia Ekaristi Takatifu na vitu mbalimbali pamoja na fedha taslimu shilingi 300,000. Jumla ya thamani ya vitu vilivyoibiwa ni zaidi ya shilingi milioni 5 vitu hivyo viliibiwa. Sasa ikajitokeza tena tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku katika kanisa la Bethel Revival Temple TAG ambalo lipo Mwembe Songo katika manispaa ya Morogoro, ambapo pia kundi la watu watano ambao wakati huo walikuwa hawajafahamika waliingia kanisani na kufanikisha uporaji baada ya kumfunga mlinzi kamba kisha kuvunja milango na kuiba vitu vifuatavyo: laptop aina ya HP Dell 2, kamera moja aina ya Canon, simu moja aina ya Tecno, na walifanikiwa kupekua kwenye draw na kuchukua pesa taslimu shilingi 300,000, milioni 3.5. Zote hizo ni mali ya kanisa. Sasa haikuishia hapo. Tarehe 8 mwezi wa 5 majira ya jioni, kanisa la TAG liko Ruhembe, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Wahalifu waliweza kuvunja kanisa na kuiba amplifier moja, power mixer moja, remote mbili, flash disk zenye uwezo wa 4GB moja, viti 10 vya plastic na waya zenye ukubwa wa milimita 2.5 mita 80. Jumla ya vitu hivi vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 1,600,000. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tuliyaona matukio haya kama ni matukio makubwa ambayo hatuna budi kujipanga ili kuhakikisha kwamba wahalifu hao waliokuwa wakitujaribu wanashughulikiwa, wanakamatwa na kisha kuchukuliwa hatua zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa tulifanya misako yote, vikundi kazi vya askari wa kufanya doria, vikundi kazi vya askari kwa ajili ya kuwafuatilia kwa karibu wahalifu wote. Katika misako hiyo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 ambao kati yao walibainika kuhusika katika uhalifu wa uvunjaji kwenye makanisa hayo. Lakini pia tulifanikiwa kuwatia mbaroni walinzi wawili ambao kwa nafasi yao kama walinzi kwenye hayo makanisa walikuwa wakishiriki kwenye hayo matukio kwa kiasi kikubwa, na wenyewe misako yetu haikuwaacha salama, na wenyewe walishughulikiwa wakakamatwa. Katika matukio hayo, achilia mbali kuwakamata wavunjaji 10 maarufu ambao kati yao tumekuwa tukiwatafuta kwa muda mrefu, wengine tulidhani wameshaacha uhalifu au wamehama, lakini wengine wakiwa wametoka magereza kwa misamaha mbalimbali, wamekamatwa wakaletwa kituoni na kuanza kuhojiwa. Katika kuwahoji tukapata mafanikio ya kupata baadhi ya vifaa ambavyo vimeibiwa katika makanisa hayo. Sasa vifaa ambavyo vimekamatwa ni sanamu moja ndogo ya Bikira Maria, vitambaa vya kanisa viwili, bakuli mbili za kuhifadhia sakramenti, ambavyo vyote hivyo viliibiwa katika kanisa la Katoliki la Modeko Kihonda, viti 6 vya plastic, microphone 2, wireless mic 2, speaker 3, extension moja ya umeme, betri 7 za mic, waya mbalimbali za kuunganisha vifaa vya umeme ambazo zinatumika kwenye wanapotengeneza sasa ile system ya muziki humo kanisani, projector 2, wifi link 2, jiko la umeme, ving'amuzi vitatu vya DSTV, receiver moja, deki DVD 4 na hita moja, keyboard 2, TV flat screen 2, begi moja dogo lenye simu aina mbalimbali. Hili ni begi jeusi ambalo wakiiba, yule mwizi maarufu akiiba anahifadhi simu mle ndani. Lakini pia tuliweza kukamata vifaa mbalimbali vya kuvunjia ambavyo ni koleo, pliers 4, bisibisi 4, mikasi mikubwa mitatu, chuma moja cha kuvunjia. Hilo chuma linatumika kwa ajili ya kutindulia sasa madirisha, kutindulia milango ili waweze kupita kwa urahisi. Pia misako yetu ilifanikiwa kuvinasa vitu hivi. Pamoja na jitihada hizo za kuzuia uhalifu katika mkoa wetu, yapo matukio, liko tukio la mauaji ambalo limejitokeza. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 za asubuhi huko katika kitongoji cha Chamwino, kijiji cha Nguyami, kata ya Idibo, tarafa na wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro, mtu aitwaye mwanamama huyu anaitwa Tatu Amiri Mkoga, miaka 20, mkulima, mkazi wa kijiji cha Nguyami huko Gairo, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na mtu ambaye ni mpenzi wake ambaye anaitwa Joshua Yohana Mahika, miaka 25, mkulima, mkazi wa kijiji na kata ya Msingisi, tarafa Gairo, ambaye pia mara baada ya kumuua mpenzi wake huyo alijinyonga kwa kutumia upande wa kanga ya marehemu Tatu Amiri Mkonga hadi kufariki.
Kwa hiyo alimuua mpenzi wake na yeye akajiua hapo hapo. Kwa maana hiyo kesi ya mauaji haina mtuhumiwa, kwa sababu tayari na muuaji naye alijimaliza kwa kujiua. Kupitia tukio hili la kusikitisha ambalo chanzo chake ni wivu wa kimapenzi, natoa wito kwa wanaume, kwa wanawake kuepuka tabia za wivu uliopitiliza. Wajue maisha yapo, hata kama umekimbiwa na mpenzi wako, maisha yapo, atapata mpenzi mwingine kuliko kukatisha maisha yake pasipo sababu za msingi. Lakini kupitia kazi hii iliyofanywa na askari wetu ya kuwakamata hawa wahalifu sugu, nitoe wito kwanza kwenye hizo ofisi za serikali zote waimarishe ulinzi. Lakini nitoe wito kwenye makanisa yote kupitia kamati za ulinzi na usalama za makanisa waimarishe ulinzi kwenye makanisa, kwa sababu makanisa hayo tayari yana vitu vyenye thamani. Lazima wawe na walinzi ambao wako imara. Waangalie umri wa walinzi wanaolinda kwenye makanisa yao. Watafute makampuni ya ulinzi ambayo yako imara, yamejizatiti kufanya shughuli za kiulinzi. Kwa kufanya hivyo, kwa pamoja tutaweza kuzuia uhalifu. Lakini pia
Endelea kufuatilia taarifa zetu katika YouTube channel yetu ukiandika Medani TV.